Sitajali misemo, hata wakiongea nitakupa promo na nitakutetea. Ongea, nahitaji uwepo wako, sababu we uko fair, japo sina kipato. E baby, e baby, nipe hilo pendo lako milele milele. Okay baby twende, oh yeah, usinipe wenge. Baby, nipe peremende ya GHB G Warawara. Usisahau kusubscribe J19 TV. Big up sana bro.
HB Fresh eh?
Fresh kabisa bro. Poa sana.
Umekuwa ni msanii ambao unakuja vizuri sana na ukiwa ni msanii ambaye mara nyingi tunatumia kama underground, si ndio? Kwanza tuambie historia yako ya muziki kwa ufupi ilianzia wapi?
Historia yangu ya muziki kusema kweli nimeanza muziki nikiwa nipo shuleni na mpaka sasa hivi sema nimeanza muziki nikiwa shuleni kijiji fulani panaitwa Ingusero, mkoa wa Manyara, wilayani Kiteto. Kuna sehemu fulani panaitwa Ingusero. Hapo bwana ndio nimeanzia muziki wangu. Nikawa naandika ngoma, tunaandika ngoma, najitahidi kuandika ngoma kama ngoma. Nikaona hivi sinaweza nikasogea sehemu fulani, labda sehemu fulani hivi nafanya kitu. Nikaona hebu moja nifanye kitu fulani. Jaribu kurekodi ngoma hata moja. Nikarekodi ngoma ya kwanza, nikaona kama kitu imekaa fresh. Nikaja kurekodi ngoma inaitwa Maneno ambayo nimemshirikisha jamaa fulani anaitwa Brado. Yeah, Brado tukaimba ngoma moja, producer amefanya anaitwa Ayub. Yuko hapo Swai, hapa pa Dodoma. Kwa sasa hivi kimuziki naendelea hapa Dodoma kama Dodoma.
Na tukizungumzia sasa katika muziki wa Bongo Flava, ukiacha kuanzia chini, ni msanii gani ambaye labda ulipenda nyimbo zake au staili yake ya kuimba ikakufanya wewe uweze kuingia katika muziki?
Yaani ukiangalia mimi hata mapito yangu kweli, yaani huwa namkubali sana Rayvanny. Rayvanny unajua nyimbo zake yani huwaga zinaniingia kichwani sana na huwaga namfuata jinsi hata anavyoimba. Nafuata jinsi anavyoimba, ujue kila kitu napenda sana kumuiga Rayvanny. Nyimbo zake unakuta nyimbo fulani anaimba na chenchi anapanda, kwa hiyo mimi napenda sana kumuiga zile nyimbo zake. Yaani huwaga nazielewa sana kuliko za msanii mwingine.
Na mpaka sasa hivi nyimbo ngapi ambazo umezirekodi, labda kuna video yoyote ambayo umeshaweza kuitoa?
Kwa video sema kweli sidanganya, video bado ila ndo niko mbioni kuachia video.
Katika nyimbo zako nyimbo gani ambayo labda unaikubali zaidi ambayo labda hata mashabiki wanaikubali na ikakupa jina?
Kusema kweli hii kuna hii maneno hii watu wameielewa sana. Kiufupi watu wameielewa sana, hata huko wameipokea vizuri sana. Nimeachia watu wameipokea vizuri sana, kwa kina kuniuliza mtu ngoma vipi? Ananiambia ngoma iko fresh na GHB, kwa hiyo kaza. Kaza zaidi, endelea kutoa kazi.
Ushindani ni mkubwa sana, umejipangaje sasa wewe?
Kusema kweli kweli kazi kubwa, lakini mimi kama nimesimama kama GHB, kwa hiyo mimi nafanya muziki kama muziki. Tunamwangalia Mungu, unajua kila kitu ni mipango.
Na tukizungumzia sasa kwa urefu, tuambie GHB ina maana gani kwa kirefu zaidi?
GHB, yani ni maana yake kusema kweli jina limetokea nalo shuleni. Washikaji walinipachika, mwanzo walianza kuniita GHB Warawara. Wakaja kunibadilisha GHB, yani maana yake kifupi tu GHB. Kwa maana yake GHB good luck jina langu mimi binafsi, H handsome boy, B yani ndio imeelekea boy. Kwa hiyo nikaamua kupachika yote hiyo jina kama hiyo.
Inaonekana mademu wanakukubali sana mzee. Mpaka kuitwa HB hapo inakuwaje?
Unajua, sema kweli, shuleni ilikuwa sio poa. Shuleni ilikuwa sio poa, lakini sema sasa hivi da. Sasa hivi nimeachana na hizo mara, nimeamua kuhamia kwenye muziki kama muziki.
Kwa kusema lakini shemeji yupo.
Hapana.
Eh?
Hapana, hapana.
Shemeji hayupo.
Hapana aisee.
Kwa nini sasa wakati we HB msanii lazima uwe na mtoto mzuri?
Kusema kweli ndio lazima una mtoto mzuri, lakini unaweza shangaa mimi sina. Unaona? Huyu kuna sister mmoja anaitwa Nora, nilikuwa naye lakini sasa tulikorofishana nini na nini, kwa nikaona aja mwanamke sioni tena, nikaamua kuachana naye.
Na tukizungumzia sasa muziki wa Dodoma, unawafuatilia wasanii wa Dodoma, na kama unawafuatilia ni msanii gani ambaye Dodoma unahisi anakuja vizuri na unatamani kuweza kufika katika ile level ya kwake?
Jacobeat. Jacobeat yuko poa sana, huyu jamaa namkubali sana. Kuna hiyo ngoma yake fulani inaitwa Love Me. Yeah, inaitwa Love Me. Namkubali sana Jacob.
Na umeshawahi fursa ya kuweza kuonana naye kumtafuta?
Jacob sijapata fursa kukutana naye wala kumtafuta, lakini niko mbioni. Sema si unajua mambo yule kashakuwa mtu mkubwa, kumpata si inakuwa sio kazi rahisi kumpata.
Na Jacobeat kama anakusikia sasa hivi unamwambia neno gani labda?
Mimi kama Jacobeat ni akinisikia sasa hivi mimi nahitaji nifanye hata collab naye nyimbo moja. Nyimbo moja kama nyimbo, naomba sana nifanye naye collab nyimbo moja kama moja.
Na tukizungumzia sasa muziki wa Tanzania ni muziki ambao umeshikwa mpaka sasa hivi labda na wasanii wawili, tukizungumzia Mondi na Kiba. Wewe kwa upande wako ni timu gani hapo?
Nisiongee uongo. Unajua uongo nao unanilia. Unaweza ukasema lakini ni Mondi.
Kwa nini?
Unajua Rayvanny yuko huko.
Kwa hiyo unamfuata Mondi kutokana na Rayvanny.
Rayvanny ese. Da. Ya Rayvanny ndiye msanii ambaye nampenda kuliko.
Na sasa hivi upo katika project gani, labda upo katika kazi ipi ambayo mashabiki watarajie?
Sasa hivi watarajie ngoma inaitwa Rudi. Iko mbioni, nafikiri ni Jumamosi nitakuwa nimeiachia.
Kwa kifupi sana hiyo ngoma humo ndani unazungumzia nini labda?
Ya hiyo ngoma yani ndio huyo nilikwambia kwamba anaitwa Nora aliondokaga kitambo, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kama arudi.
Kwa hiyo kumbe una miss demu wako mzee.
Ana miss sana, unajua tena yule shamzoea, unajua kumzoea lakini
Eh? Mambo mazuri eh?
shamzoea, utaweza kumzoea.
Kitu gani ambacho unakimisi sana kwake labda?
Jinsi akicheka nini, unajua jinsi akicheka, akicheka unakutana na miss sana.
Wewe ndio ulikuwa mkorofi mpaka mkaachana?
Kusema kweli ni mimi, siwezi kuongea uongo, ni mimi.
Ilikuwaje kidogo kwa ufupi sana ni ulimchiti?
Yaani sasa ya hiyo kuna kitu kimoja nilikuwa namwambia, unajua mimi sipendi sana nione asimame simame na maboi, unajua unakuta wivu.
Wivu.
Alafu sasa mimi nampenda, kusema kweli nampenda. Sasa kwa kuna muda nilikuwa nafanya ile ya wivu. Kwa hiyo nilikuwa sitaki nimuone akisimama na mtu yoyote.
Kwa hiyo Nora kama sasa hivi anakuona kupitia J19 TV, unataka kumwambiaje?
Nampenda. Yaani bado nampenda tu.
Na unajionaje sasa katika baada ya mwaka huu, baada ya miaka miwili, unajiona utakuwa msanii wa namna gani?
Itakuwa tofauti, yes, itakuwa tofauti sana. Yaani itakuwa tofauti sana na namuomba Mungu sana nisimamie katika kazi hii. Kwa sababu napoelekea sasa hivi, kusema kweli napoelekea sasa hivi naelekea sehemu nzuri kwa sababu naona jinsi ninavyozidi kupanda. Ujue kila siku napanda, ujue nimetokea chini paka kurekodi, ujue sio sehemu ndogo. Kwa hiyo hapa natarajia nifanye ngoma, niendelee kuachia na video ili watu waweze kunipokea vizuri, ili niendelee kukimbiza.
Mashabiki unawaambiaje?
Wasubiri kazi kutoka kwangu GHB, nazidi kuwaletea vitu vizuri. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri. Ujue mimi kama mimi kuandika naandika, kudansi na dansi, kuimba naimba na hata kuvaa pia. Kwa hiyo hamna kitu kinachonanilia.
Na aina gani ya muziki unaimba?
Mimi naimba Bongo Flava.
Singeli?
Singeli, si unajua mimi msanii, kwa hiyo siwezi shindwa kuimba hicho kitu.
Kwa singeli fresh.
Singeli naweza nikaimba. Yaani singeli siwezi nikashindwa kuimba. Yeye piga beat mimi naimba, nashuka nayo. Hata beat ya makopo mimi nateleza.
Poa.